Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakutana mkutano kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na Shakib, lakini vile vile tupo na Juma Lokole. Zari the Boss Lady na Shakib wanapendana kweli kweli, yani ni watu ambao tunasema kwamba wametafutana, mwisho wa siku wamepatana. Lakini Zari, watu wengi wanasema kwamba akideti na mwanaume kutokea nchini kwao basi huwa anadumu nao kwa kweli, kwa sababu labda tamaduni zinakuwa zinaendana. Unajua Watanzania ni Watanzania tu, Wagana ni Wagana tu, yani kila nchi ina tamaduni, licha kuwa ni weusi, licha kuwa ni Waafrika wenzetu, lakini ndio hivyo, unaweza kwenda kuoa Ghana kule, lakini tamaduni za Ghana zikakushinda, ukaamua kumwacha Fantana kwamba wewe bana, kumbe yenyewe tabia za hivi, basi kwendra, unajua zile sasa. Lakini Zari toka mwanaume pekee ambaye alikaa naye muda mrefu alikuwa ni mume wake marehemu Ivan, kwa sababu pia alikuwa ni mtu wa Uganda mwenzie. Lakini pia this time anaonekana Zari ana furaha kweli kweli, baada ya kuonekana ameamua kuingia kwenye mapenzi rasmi na mwanaume ambaye anatokea kule kwao. Kwa hiyo amezunguka zunguka, amezunguka kule na kule, amebadilisha kina Diamond, mara kina Dark Stallion, mara Making Bai kutoka South Africa, mara nani wa nchi tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku ameamua kugota kwa Mganda mwenzie kwamba ise bora tu nirudi nyumbani, maana huku nakokwenda wanapasua vichwa sana, bora nikabaki tu nyumbani, huenda nikaenjoy mapenzi na mwanaume kutoka nyumbani, sio hawa kutokea nchi nyingine, nchi jirani kama Tanzania, Kenya na mataifa mengine tofauti tofauti. Sasa kuna video ambayo imeweza kuonekana, imeweza kupostiwa na Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram, ikimuonyesha mwanadada Zari the Boss Lady akiwa na mume wake akiwa anaimba vinyimbo vya TikTok kwamba anampenda sana, anampenda licha kumwambia kwamba ni kijana mdogo sana huyu, ni kijana ambaye ni mdogo, haendani kuwa na Zari. Lakini Zari anakuambia kwamba ni kwa nini wanaume wakubwa wale wazee wanakuwa wanaoa mabinti wadogo, hamuwasemi, lakini mimi kuolewa tu na mwanaume ambaye anamzidi miaka imekuwa ni kero, kesi nyingi kila kukicha mnaongea. Akisema kwamba Diamond pia na huyu kijana wanazidiana kidogo sana. Diamond anaweza kuwa anamzidi huyu kijana mwaka mmoja au miwili. Kwa hiyo mbona kwa Diamond imekuwa msemi hivyo? Wivu tu unaosumbua, wivu unaosumbua, mnatamani huyu kijana mpate. Sasa tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone pia alichokiandika Juma Lokole baada ya hiyo video kuwa imepostiwa kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye peji ya Juma Lokole.
Where are you? I'm here waiting for, because I chose you as my girlfriend. Come and hug me, because I love you. I'm losing my life because of your delay. That way some girls in I been stolen my money, daughter is you. I left all guns, now I request where are you? I'm here waiting for, because I chose you as my girlfriend. Come and hug me, because I love you. I'm losing my life because of your delay. That way some girls in I been stolen my money, daughter is you. I left all guns, now I request where are you? I'm here waiting for, because I chose you as my girlfriend. Come and hug me, because I love you. I'm losing my life because of your delay. That way some girls in I been stolen my money, daughter is you. I left all guns, now I request.
Kama kuangalia, unamuona Zari yuko happy kwa kweli. Zari ana furaha sana. Zari anasema nakwambia kila sehemu ambayo atakuwa anaenda. Kwa mfano sasa hivi yuko atakuwa anaelekea kule Uingereza ambako Zari the Boss Lady walidai kwamba alikuwa amepigwa ban, alikuwa ameshazuiliwa kukanyaga Uingereza kwa sababu alifake, alidanganya tarehe na mwezi na mwaka wa kuzaliwa. Mara kwanza ameandika hivi, alipokuja kurudi akawa ameandika vingine, kwa hiyo akajikuta anazuiliwa kukanyaga kule kwa sababu ya kufake zile documents. Sasa hivi anakuambia kila sehemu atakapokuwa lazima awe na mwanaume wake kwa sababu ndo furaha yake, ndo kitu pekee ambacho anajivunia kwa sasa.
Kwa hivyo tukaangalia video, Juma Lokole akaja akasema kwamba kumekucha kumekucha, mie nachoka jamani na hii dunia, ila nawapenda kweli kweli hawa watu. Mimi nawapenda sana hawa watu, ila nachoka na hii dunia, nachoka na matendo ya walimwengu. Huyo ni Juma Lokole. Anasema kwamba jamani, kumekucha kumekucha. Ni Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake. Zari the Boss Lady akiwa na mwanaume wake anafurahia kweli kweli, mwache enjoy. Na sasa hivi anakuambia Diamond, inabidi uniheshimu sababu mimi ni mke wa mtu, sio kama zamani ulivyokuwa na uhuru, ukijisikia tu kuja South Africa unakuja mchana, usiku, saa 8, saa 10, yani muda wote utakapojisikia kwamba this time I want to fly to South Africa, unapanda ndege unaondoka. Nope. Sasa hivi huyu ni mke wa mtu, lazima kuwe na appointment kwamba bana, mimi nataka nije nimuone Tiffah, nimuone Nila, ni vipi na niruhusu nije? Atakwambia kwamba hapana, hutakiwi kuja maana mume wangu hayupo. Akiniona nipo na wewe alafu nimeposti kwenye mitandao ya kijamii au umeposti wewe, atasema labda nimemcheat. Kwa hiyo usije kwanza, subiri utaona watoto wako, nitakutumia kwenye ndege, utakutana nao. Wasa kwamba mkiachwa achikeni, Wasafi bwana, wivu unawasumbua. Huyu hapa anamwambia Juma Lokole kwamba Juma Lokole, mkiachwa basi mkubali kuachwa, muachike kweli kweli, maana inaonekana bado mnaumia. Zari kuonekana yeye ana move na maisha yake, lakini nyie bado mnamfuatilia na mambo yenu ya kijinga tu. Wasema akapimwa akili hujielewi kwendra. Wasema hajielewi wewe, Wasafi ni taasisi sio mtu mmoja. Kwa hiyo unaposema kwamba eti Wasafi, unakuwa unakosea. Wasafi ni taasisi sio ya mtu mmoja. Wasema kwamba watu wakipewa akili, wewe ulikuwa unafanya nini? Sasa Juma ni Wasafi. Wasema kwamba jamani, akaa nikae kimya. Jamani, akaa nikae kimya. Nisitaki kuongea, lakini hapa Zari amepuyanga kuwa na huyu kijana. Wasema watu wengi wanatisha bwana. Aka masikio changanya na komwe unapata kituko. Asante mzungu, au unastahili pongezi. Wasema hakuna binadamu anayetisha, maana sote tumeumbwa na Mungu. Wasema kwamba ndo maana ukafuta picha zako zote na lile sura lako la kujaa jaa na mishavu yako, unajifananisha na Zari, mwanamke ambaye ni mzuri, ana kila kitu, amekamilika, unataka kujilinganisha naye, hauna akili wewe. Wasema kwamba anasema Zari ametisha, na yeye kilichomfanya afute picha zake ni nini? Maana sura yake ilivyo tu, hata hamfikii Zari hata robo. Zari ni mzuri, mwanamke perfect, amekamilika. Unajilinganisha na Zari wewe, mpuzi. Naona hapa ameakanyaga kweli kweli, baada ya kuja kuanza kumzungumzia Zari kwamba Zari mara anakomwe, mara ni mbaya. Kwa hiyo timu yake, timu Zari, wamekuja kuamka kweli kweli, wakaanza kumshambulia huyu ambaye amejichanganya kwenye 18 ya kumzungumzia Zari vibaya. Sasa kwamba kufa tu Juma, maana tunajua mnamwonea wivu Zari, mnatamani angekuwa bado ni mwanamke wenu, lakini ndio hivyo, ameshaamua kuwafutilia mbali wote. Si Diamond, sio wewe, si Mama Dangote, wote ni wanafiki tu wote. Zari ameshajua hilo, ndio maana ameamua kujiweka mbali na nyie, familia ambayo umejaa husda, umejaa chuki, umejaa wivu. Zari ameona hawezi kuendelea kuwa nanyi, bora akajiweka mbali kabisa na familia yenu. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Weka comment hapo chini sitapita nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa kabisa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baada ya kutokea makingo unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau like na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata updates zetu ambazo daily tunakusogezea mwanafamilia wa Together Online. See you